Bwana, yao hatimaye sasa yamekuwa masaa machache kuelekea kwenye mchezo huu hapa. Sasa hivi ni saa 7 na dakika 23.
Ndio.
Unasemaje bwana?
Tuna hamu kwanza, tuna hamu sana. Yanga tunamfanya kama mwizi vile, yani tumempiga kule visiwani Zanzibar, tunakuja kumchoma moto hapa Meja Isamuhyo, yani kama mwizi anavyofanywa. Sisi tuna hamu na leo hamna kipengele. Leo hamna kipengele.
Kwani kulikuwa na kipengele?
Tuliona kuna mawingu mawingu amekuja, maana jana amezungumza Yanga na kuna baadhi ya viongozi tumesikia wameomba dua mvua ishuke usiku. Sasa hawezi kushindana na sisi. Kipindi wanaomba dua ishuke, sisi tumesafiri, tumeenda Kidugalo kwenda kuizuia, yani kama tumeka Tumezuia, yani tumeka jamvi.
Kwa hiyo mvua kumbe leo umeizuia. Kuna muda kama ikataka ije hapa.
Tumeka kama jamvi vijui tumezuia, yani tumeka babu kasema niachie mimi mvua itonyesha na atakuja, yani kipengele hakuna. Kama aliweza kusema wao walizungumza kwamba sisi dabi Simba mchague nyinyi uwanja, hata mkiamua Bunju refa Ahmed Ally. Sisi tumeamua kuchagua uwanja wa Meja Isamuhyo jeshini hapa kambini tena. Tuje tucheze hapa tukipute leo. Hakuna kipengele. Na Yanga wakisubutu kujivunja sipoleta timu, waandae kombe letu, waandae kombe letu atuletee. Yaani kipindi wanapanga mbinu za kutokuja kucheza dabi, waliandae kombe lipeleke Msimbazi tulikute. Kwa sababu sisi leo ndio mechi yetu ni leo. Leo tunacheza game tarehe 3, tunataka ubingwa tumfunge Yanga. Wakijisumu kujivunja Tayari ba waongo tu viclip tu vya meokota okota.
Pichi ushapitisha jicho lakini kidogo.
Wameenda kwenye matope kwa wanapiga piga hivi. Cha ajabu wanapiga piga matope hivi, wachezaji wao wanafanya mazoezi kule. Yaani wamechukua video huku kwenye matope huku. Kule nyuma kule kuna matope wanafanya hivi eti. Kule wanafanya mazoezi kila Shabalala. Sisi tushagundua ujanja wao. Sisi leo ni mechi. Leo lazima waje tucheze mechi na lazima tuwakande. Leo tunakula chuma hizo. Hizo 3 plus, 3 plus.
Unajua.